Bodi ya Maji Bonde la Pangani imeanza kusafisha na kufanyia upanuzi mto Rau katika eneo la kata ya Old Moshi Mashariki, ambapo wakazi wa kata hiyo hukumbana na mafuriko katika nyakati za mvua. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Ni zoezi la kusafisha mto Rau kwa kutoa udongo uliosababisha kufukiwa kina cha mto huo ambao nyakati za mvua hupelekea maji kuhama katika mkondo wake na kuingia katika mashamba na makazi ya watu.
Tunachokifanya hapa ni tunawaondolea madhara wananchi ambao yamekuwa yakiwakumba kutokana na mto kuacha mtiririko wake au kuacha kufuata mkondo wake. Kwa nini unaacha? Kwa sababu mkondo asilia wa mto umejaa tope, lakini pia kama mnavyoweza kujionea kuna mimea imeota. Kwa nini inaweza kuota? Ni kwa sababu kuna shughuli zisizo rafiki kwa vyanzo vya maji zimekuwa zikitekelezwa upande wa juu, hivyo inasababisha udongo kuingia ndani ya mto, ndio ndani ya mkondo wa mto, na hivyo kuziba, kusababisha mto kupoteza kina na hatimaye maji ambayo yalipaswa kupita mtoni yanashindwa kubebwa na mto.
Nao viongozi wa kata ya Old Moshi Mashariki wakaelezea namna wanavyoathirika na mafuriko nyakati za mvua yanayotokana na kuhama kwa mkondo wa maji wa mto huo na imani yao juu ya upanuzi huo.
Mafuriko huwa yanaathiri taasisi za kiserikali ikiwemo zahanati ya iliyopo Uswahilini ambayo ni zahanati ya kijiji. Wagonjwa hawawezi kufika kutoka Saningo kuja kitongoji cha Saningo kuja zahanati kwa sababu mafuriko, barabara zote huwa zinajaa maji. Na kuanzia mwezi wa tatu tarehe 1 shule ya msingi Saningo huwa inafungwa. Ile shule ya msingi inafungwa hadi mwezi wa saba mafuriko yanavyoisha. Lakini kwa kudabua huu mto tunatumaini adha ile ya kuifunga shule na wana wagonjwa kutokufika zahanati natumaini litaisha.
Mazao yaliondoka yote yakabebwa na mafuriko na wananchi walipata shida mno, na haswa wakati wa mafuriko kutoa gunia moja kutoka huko ndani mpaka ukute eneo, kwa mfano kama eneo la zahanati kule, gunia inaweza ikagharimu shilingi 25,000 mpaka 30 gunia moja. Lakini kwa hali hii barabara itakuwa salama na watu wataenda kuchukua mazao mashambani kwa gharama nafuu sana.
Kweli tunashukuru sana, na mimi pia nashukuru kwa niaba ya wananchi, na pia nashukuru mmenisaidia kwa upande wa kina mama, kwa sababu ilikuwa mvua ikinyesha hawana amani, mafuriko.
Kusafishwa na kufanyiwa upanuzi wa mto Rau katika kata Old Moshi Mashariki kunatajwa kuepusha kata hiyo na athari za mafuriko zinazoweza kujitokeza hasa katika mvua za El Nino zinazotarajiwa kunyesha wakati wowote. Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.